Give a word,
Nataka niwapeni neno,
a word from the throne of God.
neno kutoka kwa kiti cha enzi cha Mungu.
Pick up your notebook.
Chukua mahali pako pa kuandikia.
I want you to write something which is very, very important.
Nataka uandike kitu hiki ambacho ni cha muhimu, cha muhimu sana.
I've been teaching in Bible study how you can pursue your purpose.
Nimekuwa nikifunza katika ule wakati wa kujifunza Biblia vile ambavyo unaweza fuatilia kusudi lako.
Pursue your purpose.
Kufuatilia kusudi lako.
Pursue your purpose.
Kufuatilia kusudi lako.
When we open our Bibles in the book of Psalms 139,
Tukifungua Biblia zetu katika Zaburi 139.
Psalms 139,
Zaburi 139 mstari wake wa 13.
verse number 13, the Bible says,
Biblia inasema
verse number 13, 139, 13. The Bible says, for you formed my inward parts.
Biblia inasema kwamba maana wewe ndiwe uliyeniumba mtima wangu,
You covered me in my mother's womb.
uliniunga tumboni mwa mama yangu.
I will praise you, for I am fearfully and wonderfully made. Marvelous are your works, and that my soul knows very well.
Nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu na kutisha. Matendo yako ni ya ajabu na nafsi yangu yajua sana.
Verse number 15, my frame was not hidden from you when I was made in secret, and I skillfully wrought in the lowest parts of the earth. Your eyes saw my substance being yet unformed, and in your book they all were written, the days fashioned for me when as yet there were none of them.
Mifupa yangu haikusitirika kwako nilipoumbwa kwa siri, nilipoumbwa kwa ustadi pande za chini za nchi. Macho yako yaliniona kabla sijakamilika, chuoni mwako ziliandikwa zote pia, siku zilizoamriwa kabla hazijawa bado.
Amen. May the Lord bless his word.
Amen. Mungu alibariki neno lake.
Now, David is introducing us to something here.
Daudi anatambulishia kwa kitu hapa
That we did not begin life from our mother's womb.
ya kwamba maisha yetu hayakuanzia ndani ya tumbo za mama zetu.
Our life began in God.
Maisha yetu yalianza ndani ya Mungu.
I love the song that Paul and the Epic team sang this morning,
Napenda ule wimbo ambao Paulo pamoja na timu Epic waliimba asubuhi ya leo,
that my source is in God.
ya kwamba chanzo changu kiko ndani ya Mungu.
Your source is in God.
Chanzo chako kiko ndani ya Mungu.
Now, when you look at the Bible,
Ukitazama Biblia
you will realize
tutambua
that we are all of the same age.
kwamba sisi wote ni kama umri mmoja.
Please follow me.
Tafadhali unifate.
When you look at the Bible, you realize that we are all of the same age.
Ukitazama Biblia utatambua kwamba sisi wote tuko sawa kiumri.
We first appeared in God before we appeared on earth.
Kwanza tulikuwa ndani ya Mungu kabla tuwe hapa ulimwenguni.
We were in God.
Kwanza tulikuwa ndani ya Mungu.
But this is the secret.
Lakini hii ndiyo siri.
Everybody came according to their assignment.
Kila mtu alikuja kulingana na jukumu lake.
The reason why you could not come during the days of Abraham is because your assignment was not that time. It was this time.
Amen. Ile siku hukuzaliwa zile siku za Abrahamu ni kwamba ile jukumu yako haikuwa ule wakati wa Abrahamu, jukumu yako ilikuwa imepangwa ya sasa wakati huu.
When you look at the Bible, the Bible says even people like Akina Daniel wanted to see our day.
Ukitazama katika Biblia.
Hata watu kama kina Daniel wanasema kwamba walitamani kuona hizi siku zetu.
When Jesus was talking to the Jews,
Wakati Yesu alikuwa anaongea na Wayahudi, aliwaambia
he told them that Abraham rejoiced to see the day of Jesus.
ya kwamba Abraham alifurahia kuona zile siku za Yesu.
And then they said, what are you talking about?
Alafu akauliza wakasema, unaongea juu ya nini?
Abraham is our father and he is very old.
Abraham ni baba yetu na ni mzee kweli,
But we are all of the same age.
lakini sisi sote ni wa umri mmoja.
If you don't understand that, then I will tell you
Kama uelewi hiyo, nitakwambia
that man is a spirit.
ya kwamba mwanadamu ni roho
And the spirit don't grow old.
na roho hazizeeki.
The other day there is an angel who visited a servant of God.
Ile siku nyingine kuna malaika alitembelea mtumishi wa Mungu,
And the servant of God was asking, the angel is called Crony.
na yule mtumishi wa Mungu akauliza malaika ambaye alikuwa anaitwa Kroni,
He was asking him questions.
akakuwa anamuuliza maswali
And he asked him,
na akamuuliza,
what is one of the events you remember that it is written in the Bible that you were involved in that event?
katika Biblia ni tukio gani ambalo unaweza kumbuka ulihusika katika Biblia?
And the angel told the servant of God
Na yule malaika akamwambia yule mtumishi wa Mungu
that he is the one who was leading the sinking down of the walls of Jericho.
ya kwamba yeye ndiye alikuwa anaongoza kule kuanguka kwa kuta za Yeriko.
When the servant of God says, when you look at this angel, he looks young. He does not look like he was there during those days.
Na yule mtumishi wa Mungu alisema hivi ya kwamba ukimwangalia ama ungemtazama yule malaika alikuwa anaonekana mchanga, alikuwa anaonekana kama alikuwa zile nyakati za Biblia zile zinasemekana kuta za Yeriko zilienda chini.
Let me tell you, you are here at such a time like this
Acha nikwambie, uko hapa kwa wakati kama huu
because of the assignment that God has in store for you.
kwa sababu ile jukumu ambayo Mungu amekuwekea wewe,
And before you attain your assignment,
na kabla ufikie ile jukumu yako,
it does not matter who wants you to die.
haijalishi nani anataka ufe,
It does not matter what sickness wants you to die.
haijalishi magonjwa gani anataka ufe,
You will live until you fulfill your assignment.
utaishi mpaka ufanye ile kazi yako.
And the only person who knows your assignment is God.
Na yule mtu ambaye anajua jukumu lako ni Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Now, David introduces something else.
Sasa Daudi pia anatutangulishia kwa kitu kingine.
When God formed this body,
Wakati Mungu aliumba utimo wetu ama mwili huu
and he finally put it in our mother's womb.
na akaweka huu mwili katika tumbo za mama zetu.
So when you are born, David introduces something, and he says in Psalms 90 that our years here on earth are 70 years.
Katika Zaburi 90 Daudi anasema kwamba miaka yetu hapo ulimwenguni ni miaka 70,
And in the reason of strength, you can live 80.
na ukiongezeka nguvu unaweza fika miaka 80.
Now this is David.
Sasa huyu ni Daudi.
Listen to this.
Sikiza.
If, for example, you are going to live for 70 years,
Kwa mfano ukiishi miaka 70,
I know there are some of us who are above 70 years here,
najua kwamba kuna wale wengine wetu tumepita hata miaka 70 hapa,
but I'm just giving you the word of God.
lakini hili ni neno la Mungu ambalo analisema.
If you are going to live for 70 years,
Lakini kama utaishi miaka 70,
then you will have lived for 25,550 days.
utakuwa umeishi siku 25,550.
Amen. Katana Mkangi, kuja hapa. Kuja kidogo. Now look at
Tazame huyu bwana,
His name is called Kennedy Garama.
jina lake ni Kennedy Garama.
Ni kweli eh? Wangapi wanamjua?
Tunamjua.
Tunamjua. Sisi wote tunamjua. Ni jina yake ni Kenneth Garama. Now, this is not Kenneth Garama.
Huyu ambaye tunaona hapa sio Kennedy Garama.
This is the box that is carrying Kenneth Garama.
Hii ni boksi ambayo inabeba Kennedy Garama.
And when Kenneth Garama has done his assignment,
Na baada ya Kennedy Garama kukamilisha ile jukumu yake ama lile jukumu lake, na amekamilisha kabisa hilo jukumu,
and he is through with his assignment, he comes out of this body.
anatoka kwa hili sanduku,
That's why tunasema tumekuja kuzika mwili wa mwenda zake, ameshaenda. Tumebaki na sanduku, tumebaki na remains.
mabaki yake ndio yanasalia.
You are not going to die. I'm just preaching.
Usiogope, haufi. Hayo ni mahubiri tu, tunatoa mfano
Zishe.
Until you are 110 years.
10 years, 20.
mpaka ufike miaka hiyo,
I'm just giving an example.
ni mfano natoa.
So when you have done your assignment,
Baada ya wewe kukamilisha jukumu lako,
Kenneth Garama comes out of this box to go back where he came from.
Kennedy Garama anatoka kwa sanduku hili, alafu anarudi mahali ambapo alitoka.
And where he came from, he came from God
Na mahali alitoka, alitoka kwa Mungu
for a certain assignment on earth.
kwa sababu ya jukumu fulani hapa ulimwenguni.
The reason why you are here is because of an assignment from God.
Ile sababu uko hapa saa hizi ni kwa sababu ya jukumu fulani kutoka kwa Mungu.
There is nobody who is a mistake here.
Hakuna yeyote ambaye ni bahati mbaya hapa.
Even those people who are born out of wedlock,
Hata wale walizaliwa nje ya ndoa,
according to God, they are not a mistake.
kulingana na Mungu wao sio bahati mbaya.
Even the children who are born out of rape,
Hata wale watoto walizaliwa kutokana na kunajisiwa kwa mama, wote wao wako katika mpango wa Mungu.
they are still in the plan of God. So you are here because of the purpose and the plan of God.
Uko hapa kwa sababu ya kusudi na mpango wa Mungu.
Whether you live for 70 years, you are still in the plan of God.
Kama utaishi miaka 70 ni mpango wa Mungu.
And let me tell you, you cannot die until you fulfill your purpose.
Acha nikwambie, hautakufa mpaka ile kazi yako ulipangiwa ukamilike.
Even if your purpose is 120 days, years, 120 years, according to God, you are going to live those years.
Hata kama kusudi lako ni ya miaka 120, kulingana na Paulo utaishi hiyo miaka.
Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
You are here on an assignment.
Uko hapa kwa sababu ya jukumu fulani,
And I came to declare to you, you will fulfill your assignment.
na nimekuja leo nikutangazie, lazima utimize hiyo kazi umepangiwa.
You will fulfill your purpose.
Ile kazi imepangiwa lazima utimize.
Keep on pursuing your purpose.
Endelea kufuatilia kusudi lako.
Jesus,
Yesu,
when the Jews wanted to kill him,
wakati wale Wayahudi walitaka kumuua,
they wanted to throw him over the cliff
walitaka wamrushe kutoka mahali parefu aanguke, ili kwamba afe.
so that they kill him. He told them, my time has not come.
Yesu akawaambia, wakati wangu haujafika, wakati wangu wa kufa bado haujafika.
My time to die has not come. Can you lift up your right hand and say, I will not die prematurely?
Mkono wako wa kuume useme kwamba sitakufa mapema.
I lift up your hand and say, I will not die prematurely.
Sema sitakufa mapema.
What you confess will become permanent.
Kile ambacho unakiri kinakuwa chako milele.
Now listen, when his time to die came,
Sasa sikiza, wakati wake wa kufa ulipofika,
he said, Father, glorify your Son.
alisema, Baba yangu, tukuza mtoto wako, wakati umefika
A time has come for you to glorify your Son.
kwa wewe kuweza kumtukuza Mtoto wako,
so that your son may also glorify you.
ili kwamba mtoto wako pia akutukuze.
And the Bible says he laid his life.
Biblia inasema kwamba alipeana maisha yake.
The Jews didn't kill him.
Wayahudi hawakumuua Yesu.
He laid his life.
Yesu mwenyewe ndiye alipeana maisha yake.
So this body
Kwa hivyo mwili huu
is to help you
ni kusaidia wewe
to fulfill your assignment.
kutimiza lile jukumu lako.
This box.
Boksi hii.
Because this is what gives you legality to be on earth.
Kwa sababu mwili huu ndio unakupatia ile haki ya kuwa hapa ulimwenguni.
Umeelewa, eh? Umeelewa, eh?
Amen.
Thank you, sir. Now listen to this.
Sikiza.
Listen to this.
Sasa sikiza.
I've written something here.
Kuna kitu nimeandika hapa.
Oh, umeenda kabla ya wakati. Kuja, kuja tena. Kuna kitu hujamaliza. Well, ukianza kupatia sadaka tumemaliza. Now,
Sasa
this body that Kenneth Garama is given,
mwili huu ambao umepewa Kennedy Garama,
the Bible calls it the body, a weak body,
Biblia inauita ni mwili dhaifu,
a natural body.
mwili wa asilia.
The Bible calls it a body of corruption,
Biblia inasema kwamba ni mwili ambao unaharibika,
the body of sin and death,
mwili wa dhambi na mauti,
a perishable body.
mwili ambao utaharibika.
The Bible calls it an earthly tent,
Biblia inaita mwili huu kama ni hema ya ulimwenguni,
a body of sickness and death.
mwili wa magonjwa na kifo.
That is what the Bible calls this body.
Hayo ndio majina ambayo yanapewa mwili huu na Biblia,
Because after your assignment, then this body goes back to the soil.
kwa sababu baada ya jukumu lako mwili huu unarudishwa mchangani,
And again, Garama goes back to his source.
alafu wewe mwenyewe unarudi kwa chanzo chako.
Now let me shock you.
Sasa acha nikushtue hapa kidogo,
You have about 5 minutes.
tuko na kama dakika 5.
Let me shock you
Acha nikushtue hapa
as you pursue your assignment.
unapoendelea kufuatilia jukumu lako.
95%
95%
of what we do here on earth,
ya kile ambacho tunakifanya hapo ulimwenguni,
we do it to please the body.
tunafanya yote hayo kufurahisha mwili.
95%
95%
of what we do here on earth,
ya kile ambacho tunakifanya hapo ulimwenguni
we do it for the benefit and the convenience of this body.
tunafanya kwa sababu ya faida ya mwili huu.
We don't remember the person who came from God
Hatukumbuki yule ambaye alitoka kwa Mungu
and he is going back to God.
na atarudi tena kwa Mungu.
When you get your job,
Wakati ukipata kazi yako,
the money you get,
ile pesa ambayo unapata unaitumia
you use it for the comfort
kwa sababu ya ile furaha ama
and the convenience of this body.
kule kufurahisha huu mwili.
When you get the money,
Wakati ukipata pesa,
the clothes that you wear,
yale mavazi ambayo unavaa
they are for the comfort
ni kwa sababu ya kufurahisha mwili huu.
and the convenience of this body. The food that we eat,
Kile chakula ambacho tunakila
it is for the comfort
ni kwa sababu
and the convenience
ya kufurahisha mwili huu.
of this body.
The cars
Yale magari
that we drive,
ambayo
we drive for the comfort and the convenience
tunaendesha kwa sababu ya starehe ya
of the body.
kutosheleka kwa mwili huu.
The houses that we build,
Yale majumba ama nyumba ambazo tunazijenga
they are for comfort and convenience of this body.
kwa sababu tu ya huu mwili.
Now this is my question.
Sasa swali langu ni hili,
If that is so,
kama hivyo ndivyo ilivyo,
why do we spend all the time comforting the body that God does not need in heaven?
mbona tutumie wakati huo wote kufariji mwili ambao Mungu hauhitaji kule mbinguni?
And the church was very quiet.
Alafu kanisa kufika hapo likawa halina kelele hata moja.
Why do we spend what or 95% of what we have
Mbona tutumie 95% ya kile ambacho tuko nacho
for the comfort and convenience of this body?
kwa ajili ya miili ambayo tuko nayo?
My question is, if God does not need this body in heaven,
Swali langu ni, kama Mungu hauhitaji mwili huu kule mbinguni,
then what are you doing for the person that God needs back into heaven?
sasa yule mtu ambaye Mungu anamhitaji kule mbinguni unamfanyia nini yeye?
Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Let me read you some scriptures which are going
Acha niwasomee
to lead you to what I'm saying.
maandiko ambayo yatakushawishi kwa kile ambacho ninakisema.
Look at Matthew
Tazama
chapter number 6.
Mathayo sura yake ya 6.
Najua teachings hazikuangi rahisi sana. Unaweza kushikwa na usingizi na hii baridi. Tafadhali jikaze tu, tuko karibu kumaliza. Tumebakisha dakika kama 3. Look at Jesus
Tazame Yesu
in Matthew chapter 6, verse number 19.
katika Mathayo 6:19.
He says,
Yesu anasema hivi.
do not lay up for yourselves treasures on earth, where moth and rust destroy, and where thieves do break and steal.
Yesu anasema hivi, msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibupo, na wevi huvunja na kuiba.
For where your treasure is, that is where your heart will be also.
Bali jiwekeeni hazina mbinguni, kusikoharibika kitu kwa nondo wala kutu, wala wevi hawavunji wala hawaibi. Kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo utakapokuwapo na moyo wako.
Look at the Revelation chapter 14, verse number 13.
Tazama Ufunuo 14:13.
The Bible says, and I heard a voice from heaven saying unto me, write, blessed are the dead which die in the Lord from henceforth. Yea, saith the Spirit, that they may rest from their labors, and their works do follow them.
Nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, naam, asema Roho, wapate kupumzika baada ya taabu zao, kwa kuwa matendo yao yatafuatana nao.
This is it.
Na hivi ndivyo ilivyo
Of all the things that you have,
kwa vitu vyote ambavyo tayari uko navyo,
what you have done for God
kile ambacho umemfanyia Mungu,
is what you will carry into heaven.
hicho hicho ndicho utabeba kwenda nacho mbinguni.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Kila kitu tutabeba Kwa kitabu cha Mungu. Siku ukaenda hospitali, ukaenda ukaombea mgonjwa, inaandikwa kwa kitabu cha Mungu. Ukatembelea mwenzako akiwa katika shida, inaingia kwa kitabu cha Mungu. So that is what will count
Hicho ndicho kitahesabiwa kule mbinguni.
in heaven. Make sure
Hakikisheni
that you do your assignment.
ya kwamba mfanye jukumu zenu,
What God has called you to do
kile ambacho Mungu amewaitieni kufanya
here on earth, because when you do it successfully,
hapa duniani, kwa sababu mkifanya hicho kitu vizuri,
when you enter heaven, you will enter heaven as a champion.
ukiingia mbinguni utaingia kule kama shujaa.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Mmenyamaza sana leo. Inaingia. Inaingia. Mtu atusomee Revelation chapter 12 verse number 21. Chapter 21 verse 12. Revelation 21 verse number 12. Listen to that.
And had a wall great and high, and had 12 gates, and at the gates 12 angels, and names written thereon, which are the names of the 12 tribes of the children of Israel.
21 12 verse 12. Inasemaje? 21 verse 12 inasemaje?
Kwa
Natafuta mahali kuna vitabu zimeandikwa. Yes sir. Natafuta mahali Biblia inasema ya kwamba and the books were opened. The 20. Is it 20 or 20, 20, 12 na 21? Mtu angalie tu utapata mahali. And the books
20.
20:12.
2012. Yes, 2012. Soma 2012.
And I saw the dead,
And I saw the dead, small and great, stand before God.
small and great, stand before God, and the books were opened.
Now listen.
And another book was opened.
The book opened.
Vitabu vilifunguliwa
And another book was opened,
And another book was opened,
na kitabu kingine kikafunguliwa.
which is the book of life.
which is the book of life. What are the books? Read Psalms 40 verse number 7. You see the books. Psalms chapter 40 verse number 7.
Zaburi 44:7.
Yes. Psalms 40 verse 7.
Then said I,
Then said
Lo, I come.
I, though I come,
In the volume of books,
lo, I come, lo, I come, in the volumes of the books, in the volumes of the book. There are volumes of the book that are written about you, and your assignment is written in those books.
Kuna vitabu vingi vimeandikwa kuhusu wewe na jukumu lako limeandikwa kwa hivyo vitabu.
So when you are entering heaven,
Wakati ukiingia mbinguni,
the books that are going to be opened
vile vitabu ambavyo vitafunguliwa
are the books that your assignment is written in it.
ni vile vitabu ambavyo jukumu lako liliandikwa ndani yake.
And the question will be, have you done your assignment?
Na swali hapo litakuwa, je, umefanya ile kazi uliambiwa ufanye?
And another book will be opened, which is the book of life.
Alafu kitabu kingine kitafunguliwa ambacho ni kitabu cha uzima.
Is your name in the book of life?
Je, jina lako liko katika kitabu cha uzima?
Church, pursue your purpose.
Kanisa, fuatilieni kusudi lenu.
Let us pursue our purpose.
Acheni sote tufuatilie kusudi letu.
Whatever God brought us here to do,
Kile ambacho Mungu alituleta hapa tufanye, acheni tukifanye kwa njia ambayo ni ya njia.
let us do it successfully. Amen.
Haleluya.
Write positional revelation. Andika kwa notebook yako positional revelation.
Andika hivyo positional revelation.
Andika positional revelation. Number 2, andika essential revelation.
Andika essential revelation, ufunuo ambao ni wa muhimu.
Andika those two things. I'm going to show you something. Essential revelation and positional revelation.
Ufunuo wa kuingizwa kwa kusudi fulani.
Essential revelation.
Ule ufunuo ambao ni wa maana, wa muhimu,
It is a revelation of where you are now.
ni ule ufunuo ambao unakuonyesha uko wapi sasa,
Where you are now as a child of God.
mahali ulipo sasa kama mtoto wa Mungu.
You are now is very important.
Sasa yako ni ya muhimu sana.
Never forget
Usiwahi sahau
that where you are today,
kwamba mahali ulipo siku ya leo,
it is preparing you for tomorrow.
mahali ulipo siku ya leo inakuandaa kwa sababu ya kesho yako.
It does not matter what you are going through now.
Haijalishi sasa hivi unapitia nini,
Your now is subject to change.
sasa yako itabadilika.
Oh, you are not hearing me.
Hamjasikia bado?
I say it reveals where you are now.
Nasema kwamba inafunua mahali ulipo sasa,
It reveals where you are now versus how God sees you.
inafunua mahali ulipo sasa na vile ambavyo Mungu anakutazama wewe.
Hai. Hii imekuwa ngumu leo. Where you are now
Mahali ulipo sasa,
is a testimony for tomorrow.
mahali ulipo sasa ni ushuhuda wa kesho.
You may be going through a hard time,
Pengine unapitia wakati mgumu, lakini nimekuja kuambia hapo sio mwisho wako.
but I came to tell you that is not your end. I say that is not your end.
Huo sio mwisho wako.
Where you are today, it's not your end.
Mahali ulipo sasa, hapo sio mwisho wako.
Maybe you are sick today.
Pengine wewe ni mgonjwa siku ya leo, huo si mwisho wako.
That is not your end. God is going to heal you because of your assignment.
Mungu atakuponya kwa sababu ya jukumu lako.
God is going to deliver you because of your assignment.
Mungu atakukomboa kwa sababu ya jukumu lako.
God is going to equip you because of your assignment.
Mungu ataenda kukuwezesha kwa sababu ya jukumu lako.
If you believe it, shout amen.
Kama unaamini sema amen.
The angel appeared to Manoah's wife
Malaika alimtokea mke wa Manoa
and he told her,
na akamwambia mke wa Manoa,
now you are barren, but you will bear a son.
sasa wewe ni mwanamke asiye na mtoto, lakini utakuwa na mtoto.
In other words, hard times don't last.
Kwa maneno mengine, zile nyakati ngumu hazidumu.
Can I say it again?
Acha nirudie,
Hard times don't last.
nyakati ngumu hazidumu.
If you are going through hard times today as a child of God, I came to declare to you that is not your end.
Kama unapitia wakati mgumu siku ya leo kama mtoto wa Mungu, nimekuja kutangazia, huo sio mwisho wako.
There is an assignment in God, and you are going to do it because your today is going to change.
Kuna
Your tomorrow is better. I say your tomorrow is better.
kesho ni bora, kuna ushuhuda kesho.
There is a testimony tomorrow. Hallelujah.
Haleluya.
Don't worry of what you don't have today.
Usijalishwe na kile ambacho hauna siku ya leo.
God is going to command it because of your assignment.
Mungu atakiamurisha kwa sababu ya jukumu lako.
That in delay,
Kule kucheleweshwa
it is in the plan of God.
kuko katika mpango wa Mungu.
I say that in delay, it is in the plan of God.
Nasema kule kucheleweshwa kuko katika mpango wa Mungu.
That in delay, God is going to use that to give you a testimony.
Kule kucheleweshwa, Mungu atatumia kule kucheleweshwa kukupatia ushuhuda.
Mfano wa kwanza,
Abraham and Sarah.
Abrahamu na Sara.
When God called Abraham the father of many nations, Abraham did not have a child.
Wakati Mungu alimuita Abrahamu baba wa mataifa mengi, Abrahamu wakati huo hakuwa na mtoto.
They remained barren for 100 years.
Walisalia pasi mtoto kwa miaka 100.
But because of the assignment, we are still talking about Abraham today.
Lakini kwa sababu ya lile jukumu lao, tunazungumza siku ya leo kumhusu Abraham.
Your name will be remembered.
Neno lako, jina lako, jina lako litakumbukwa.
I say your name will, oh, yeah. I say your name will be remembered.
Jina lako litakumbukwa.
When Gideon was calling himself a weak person,
Wakati Gideoni alikuwa anajiita mwenyewe mtu dhaifu,
he says, we are the weakest in our family.
sema kwamba katika familia yetu sisi ndio watu wadhaifu sana.
We are the poorest in the tribe of Manasseh.
Sisi ndio watu maskini sana katika ile kabila ama lile kabila la Manase.
God was calling him a mighty man of valor.
Mungu alikuwa anamuita mtu shujaa wa vita.
Let me tell you, it is not what people are calling you today.
Acha nikwambie, sio vile watu wanakuita siku ya leo.
I say it is not what people are calling you today.
Vile watu wanakuita siku ya leo.
It matters what God is calling you.
Vile ambavyo Mungu anakuita.
Ay, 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 ay. I say it matters what God is calling you.
Haleluya. Inajalisha vile Mungu anakuita wewe.
Abraham appears to God
Abraham anamtokea Mungu na anasema,
and he says, what will it benefit our friendship if you call me your friend and I go childless?
takuwaje sasa unaita rafiki yako na mimi sina mtoto?
And God begins to open the eyes of Abraham.
Na Mungu hapo anaanza kufungua macho Abrahamu.
He begins to tell him, your children will be slaves in a foreign land.
Anaanza kumwambia watoto wako watakuwa ni watumwa katika nchi ya mbali.
Let me tell you, child of God, it is how God is seeing you.
Acha nikwambie mtoto wa Mungu, inajalisha sana vile Mungu anakutazama wewe.
Positional revelation.
Ule ufunuo wa kuwekwa mahali,
Mungu anakuonaje?
Mungu anakuona namna gani?
That's why it does not matter the clan where you are born from.
Ndiyo maana haijalishi umetoka mbari gani ama umezaliwa katika mbari gani, haijalishi wewe ni wa kabila lipi,
It does not matter the tribe you come from. It does not matter the family that you came from.
haijalishi ile familia umetoka ndani yake.
What matters is that you are here on a mission, and that mission must be accomplished.
Kile kinajalisha uko hapa kwa misheni na ile misheni lazima itimizike.
I say you are here on a mission, and that mission must be accomplished.
Uko hapa kwa misheni na ile misheni lazima ikamilike.
The other day we were sharing with Apostle as we went to Murang'a.
Ile siku nyingine nilikuwa nashiriki na baba yetu Apostle wakati tulienda kule Murang'a, na nikakuwa namwambia
And I was telling them that in our families, I think Mama brought a subject and we started talking about it.
katika familia zetu, kile mama ndiye alianzisha kule kuzungumza.
And I said in our family,
Nikasema katika familia yangu
we never saw a mattress.
hatukuwahi ona mattress ya kulalia, godoro la kulalia.
Godoro haikuonekana kwetu. Kile kitu tulikuwa tunafanya, tulikuwa tunalala ndani ya gunia. Tulikuwa tunalalia gunia. Ukifika kwa mahali tulikuwa tunalala mapema, wewe ndio ulikuwa unaingia kwa hiyo gunia. Wale wengine wakija walale kwa baridi. Don't worry of where you are today.
Mahali ulipo siku ya leo isikupatie tumbo joto.
Oh Jesus. Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja kukuencourage. It does not matter what you are going through now.
Haijalishi unapitia nini sasa.
Your now is your testimony.
Sasa yako ndio itakuwa ushuhuda wako.
I said your now is your testimony.
Sasa yako ni ushuhuda wako.
3, kajua kakituchapa tu kidogo, chawa zinaanza kutiririka kutoka kwa kichwa. Mtu anakanyaga kanyaga tu namna hii namna hii. Chawa ndio hizo zinateremka. Zinatoka kwa nywele mahali zilikuwa zimejificha. Nilichukia nywele tangu wakati huo. Ninyoa. Wangapi wamewahi kuona chawa? Ai. Ile walikuwa na mama yetu alikuwa anachukua nguo zetu na anaanza kuua chawa na kidole. Anatoa anaua. Anafinyanisha na kucha hapa. That was our now.
Hiyo ndio ilikuwa sasa yetu wakati ule.
Today things are different.
Siku ya leo mambo yamebadilika.
I say today things are different.
Siku ya leo mambo yamebadilika.
I say today things are different.
Mambo ni tofauti siku ya leo.
And I came to encourage somebody today that it does not matter where you are now.
Siku ya leo nimekuja kutia mtu moyo. Haijalishi sasa uko wapi, kesho yako ni bora zaidi.
Your tomorrow is better. That's why I know.
Ndio maana ninajua.
Hata magonjwa ambayo tuko nayo ni mapitio. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
But for your information,
Kwa ufahamu wako,
magonjwa haiui mtu.
diseases don't kill.
Mtu anaendanga assignment yake ikiisha.
You only go after finishing your assignment.
That's why tuko na watu mahospitali ambayo ni wagonjwa na hawakufi. Kwa sababu assignment yao hapa ulimwenguni haijaisha.
That's why you have people in the hospital. Amen.
Kwa hivyo magonjwa huwa haziui watu.
Diseases don't kill people.
Assignment yako ikiisha ndio unaondoka.
After you finish your assignment, that is the time you will leave.
But as long as you are still here,
Lakini maadamu uko hapa,
na Mungu amekuweka ukae hapa, kuna kitu Mungu amekuwekea.
Amen.
Nasema kuna kitu Mungu amekuwekea. Kuna kitu Mungu amewekea familia yako.
Amen. Amen.
Kuna kitu Mungu amewekea watoto wako. Hautakufa mpaka uone watoto wako wakibarikiwa. Hautakufa mpaka uone familia yako ikiinuliwa. Hautakufa mpaka uone hiyo madhabahu ya kwenyu ikivunjika. Sema amen.
Say amen.
Now, what is the connection between what I've been preaching and the Holy Communion?
Sasa kile ambacho nimekuwa nikihubiri na meza ya Bwana kuna uhusiano gani?
Ni kwamba I cannot finish what I've written there.
Siwezi nikamaliza kile ambacho nimekiandika.
When in this journey of life,
Katika safari hii ya maisha,
kuja kidogo, maana nichukue kalamu. In this journey of life,
katika hii safari ya maisha,
on our way to our destiny,
katika njia yetu kuelekea kwa hatima yetu,
in our journey of destiny,
katika njia barabara yetu ama njia yetu ya kwenda kwa hatima yetu,
kuna vitu zinakuvuta nyuma.
there are things pulling us back.
Utafika mahali pa kuchoka kama mwanadamu,
You will reach a place that you'll get tired as a human being, because there are things that are pulling you back.
kwa sababu ya zile vitu zinakuvuta nyuma. That's why David says, even though I walk through the valley of the shadow of death,
Ndio maana Daudi anasema, hata kama nitapita chini ya uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa sababu Bwana ako pamoja nami.
I will not fear evil, because the Lord is with me. The Lord is my shepherd.
Yeye Bwana ndiye mchungaji wangu, sitakuwa na hitaji lolote.
I shall not want. Hii safari kuna kuchoka. Katika hii safari shetani hataki ufike, lakini utafika tu anyway.
The devil does not want you to complete your journey.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mnanisikia kweli? In this journey kuna kuchoka.
Kuna kuchoka.
Thank you. Katika hii safari ya destiny kuna kuchoka. Nimesoma kitu asubuhi in Malachi chapter 2 verse number 17. Mungu hata yeye anasema maneno yenu yamenichokesha.
That is,
Yaani hata
Vita.
Ya kwamba unaweza kufika mahali pa kusikia ni kama umechoka. But
Lakini
God has given us weapons.
Mungu ametupea silaha.
When you feel like you are getting tired
Wakati ukihisi unachoka
and you apply the weapon that God has given you,
na utumie zile silaha ambazo tayari Mungu amekupa, alafu unapata nguvu tena.
then you are re-energized. Am I balancing this gospel? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna kuchoka. That's why watu wale ambaye hawana neno la Mungu sometimes they backslide
Wale watu ambao hawajajazwa neno la Mungu wanarudi nyuma.
katika hii safari. Listen, Mungu ametupatia weapons to strengthen us
Sikiza, Mungu ametupatia silaha ili kwamba tukaweze kutiwa nguvu katika safari hii.
on this journey. Weapon number one.
Silaha ya kwanza,
Every time you want to get tired in life,
kila wakati ukitaka kuchoka katika maisha,
God will send you a word.
Mungu atakutumia neno.
So the word of God is the key.
Neno la Mungu ndilo la muhimu sana.
It is our roadmap to where we are going.
Ndio ramani yetu ya mahali ambapo tunaenda.
The word of God.
Neno la Mungu.
So child of God, stay in the word.
Kwa hivyo mtoto wa Mungu, kaa ndani ya neno.
Stay in the word.
Kaa ndani ya neno.
Stay in the word.
Kaa ndani ya neno.
The Bible says, whose report shall we believe in?
Biblia inasema ni ripoti ya nani ambayo tutaamini?
We shall believe in the report of the Lord.
Tutaamini ile ripoti ya Mungu.
The report of the Lord says we are healed.
Ripoti yake inasema kwamba tumepona.
The report of the Lord says we are blessed.
Mungu anasema tumebarikiwa.
Somebody say, I'm blessed.
Mtu aseme nimebarikiwa.
Say, I'm blessed.
I am blessed.
Why you are not saying? So God gives us the word.
Mungu anatupea neno.
Have you woken up one morning na ukasoma neno ukasikia kuwa energized?
Ushaamka asubuhi moja ukasoma neno ukasikia kwamba umetiwa nguvu.
The word of God.
Neno nalo si neno lingine bali ni neno la Mungu.
Weapon.
Ni silaha.
Weapon number 2.
Silaha ya pili,
Prayer.
maombi.
Prayer.
Maombi.
Every time you feel like you are getting tired,
Kila wakati unapohisi ya kwamba unachoka,
engage the exercise of prayer.
hapo ingilia maombi.
Be a prayer warrior in your own right.
Kuwa mwombezi wewe mwenyewe,
Because prayer is the only weapon that God has given us to fight the enemy and also communicate with him.
kwa sababu maombi ndio silaha pekee ambayo Mungu ametupea kupigana na adui, alafu pia tutumie maombi kuwasiliana na yeye.
When we are praying, we are talking to God.
Wakati tukiomba tunaongea na Mungu,
Spirit is ministering unto spirit.
roho inahudumiana na roho.
God is a spirit.
Mungu ni roho,
And those who worship him must worship him in the spirit.
na wale ambao tunamwabudu lazima wamwabudu katika roho na kweli.
So every time you kneel down to pray,
Kwa hivyo kila wakati unapopiga magoti kuomba,
you are translated from a human being to a spirit being.
unabadilishwa kutoka kwa mwanadamu wa kawaida unakuwa ni kiumbe ambacho ni roho.
Unasikia kweli? Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Kila wakati unapoanza kuomba, unabadilishwa kutoka mwanadamu kuwa roho ambayo iko hai.
Amen.
So inakuwa ni spirit talking to spirit.
Kwa ni roho akiongea na roho, alafu unaunganika hapo na Mungu.
You connect with God. That is the only way you connect with God.
Hapo ndipo tu, hiyo tu ndio njia ya kuunganika na Mungu.
Number 3,
Nambari 3, kufunga.
fasting. Fasting.
Kufunga.
Fasting.
Kufunga.
Fasting.
Kufunga.
Church plans fasting so that you fast.
Usingoje mpaka kanisa lipange wakati wa kufunga ndio ufunge.
Fasting.
Kufunga.
Number 4,
Nambari ya 4,
Holy Communion.
meza ya Bwana.
This is a weapon.
Meza ya Bwana ni silaha.
If you are going to attain the 80 years David is talking
Kama utaishi ufike hiyo miaka 80 ambayo Daudi anaongea kuhusu.
Let us have the holy fellowship with God.
Acheni tuwe na ushirika ambao ni mtakatifu pamoja na Mungu.
Are you blessed?
Je, mnabarikiwa?
Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
How many people are getting something in the word of God?
Wangapi mnapata kitu kutoka kwa neno la Pigia Bwana Yesu makofi.
Tumpigie Bwana Yesu makofi ya shangwe na vigelegele.
Haleluya. Haleluya.
Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Holy Communion is a weapon.
Meza ya Bwana ushirika mtakatifu na Mungu ni silaha.
It is a weapon.
Ni silaha.
Because
Kwa sababu
it is the blood of Jesus.
ni damu ya Yesu.
The blood of Jesus.
Damu ya Yesu.
And life of the flesh is in the blood.
Na maisha ya mwili inapatikana kwa damu.
Life of the flesh is in the blood.
Maisha ya mwili inapatikana kwa damu.
So every time you are eating the Holy Communion,
Kila wakati ukishiriki meza ya Bwana,
you are eating the very life of God.
unakula maisha ya Mungu mwenyewe.
And the last time I checked,
Na ule wakati wa mwisho niliangalia,
God has never lost any battle.
Mungu hajawahi shindwa vita yote.
I say God has never lost any battle.
Mungu hajawahi shindwa vita yote.
May you fulfill your assignment in God.
Ukamilishe jukumu lako ndani ya Mungu.
I say may you fulfill your purpose in God.
Ukaweze kukamilisha kusudi lako ndani ya Mungu.
Child of God, pursue your purpose.
Mtoto wa Mungu, fuatilia kusudi lako.
I say pursue your purpose.
Fuatilia kusudi lako.
I say pursue your purpose.
Fuatilia kusudi lako.
Pursue your career. Pursue your assignment.
Fuatilia jukumu lako.
David asked God, shall I pursue these people?
Daudi akamuuliza Mungu, je, watu hawa niwafuatilie?
Will I overtake them?
Je, nitawashinda?
God says, pursue,
Mungu akamwambia wafate, kwa sababu hakika utawapita na pasipo utarudisha kila kitu ambacho wamechukua.
for you shall surely overtake them, and without fail, you will recover everything that they have stolen. Therefore, church, let us engage in the exercise of pursuing a purpose.
Kwa hivyo kanisa, acheni tufuatilie kusudi letu.
Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
And when you know your assignment,
Na wakati ukijua kazi yako,
you will not fight people.
hautapigana na watu.
Oh, Jesus. I say when you know your line,
Wakati ukijua ama wakati utakapojua laini yako,
because Paul says there is a race that is set before us.
Paulo anasema kwamba kuna mbio ambayo iko mbele yetu.
Therefore, run your race.
Kwa hivyo tunakimbia mbio.
If you know your race, you will not compete with others.
Kama unajua mbio yako, hautashindana na wengine.
Compete with the time.
Wewe utashindana tu na wakati.
There is time that is set.
Kuna ule muda ambao umewekwa.
There is no place for competitive jealousy.
Hakuna wakati wa ile chuki ya kushindana, kwa sababu jukumu lako sio kama langu.
Because your assignment is not my assignment. Na neno
And the word shall continue.
itaendelea. Amen. Sasa nauliza tusimame.
Tusimameni.
Simameni. Nauliza tukaweze kusimama.